Chamba OSB na Padri Elias Magunila, nyumba ya Kawekamo, sanduku la posta 6233 Mwanza. Mpendwa Sister Teresia na Padri Elias, yahusu salamu za rambirambi kwa kifo cha dada yenu Fausta Nyabahimba Claver. Na kutakia. Nilipokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha mpendwa dada yenu Fausta Nyabahimba Claver kilichotokea tarehe 12 Februari 2025. Kwa niaba ya mapadre, watawa, waumini walei na familia nzima ya wana wa Mungu Jimbo Kuu la Mwanza, napenda kutoa pole kwako Sister Teresia Nyachamba OSB na Padri Elias Magunila, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba huu mkubwa mno wa kuondokewa na dada yenu mpendwa Claver ambaye amemaliza safari yake hapa duniani. Apumzike kwa amani. Tunamwombea marehemu Fausta Nyabahimba Claver, Mwenyezi Mungu ampokee katika ufalme wake wa milele. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Mpendwa wetu Fausta Nyabahimba Claver apumzike katika Kristo. Donatus Nkwande, Askofu Mkuu wa Mwanza.
Basi salamu hizo kutoka kwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mwanza. Nadhani watu waliojiorodhesha wamekwisha, na sasa nimwalike paroko wa parokia hii kama atakuwa na neno.
Mpendwa Padre Elias Masolwa la Geita, wapendwa mapadri wageni mliotufikia, wapendwa mapadri wanajimbo, watawa nanyi wote taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.
Tumaini letu wote.
Basi kwa namna ya pekee nasi kama parokia tunapenda kutoa pole kwa familia katika msiba huu uliotokea katika familia hii. Mume wa marehemu ni mwenyekiti wa kigango hiki cha Kasisa, lakini pia basi mama ndugu yetu mpendwa, mmesikia kuna majina mawili, wengine anasema Fosca, wengine Fausta. Mimi mara ya kwanza kumfahamu mama huyu ilikuwa ni siku ya Ekaristi Takatifu ya mwaka jana, ndipo nilienda kumhudumia. Naye mwenyewe jina lake kabisa nilipomuuliza ni Fausta, na hilo ndio jina lililoko katika vitabu vyake vya ubatizo na rekodi zake za Ukristo. Kwa hiyo nimemhudumia mara nyingi kwa jina hilo mpaka dakika ya mwisho. Kumbe katika kanisa jina lake la ubatizo ni Fausta. Kumbe basi tunapenda kutoa pole katika familia. Wapendwa, cha muhimu tuendelee kumwombea ndugu yetu na mpendwa wetu huyu yake, kwa sababu mimi nimemhudumia mara nyingi katika malazi yake nyumbani mara kwa mara alipokuwa katika eneo hili. Kumbe alikuwa na moyo wa matumaini, ni mtu aliyejaa upendo na mtu aliyekuwa na imani yake. Kumbe tumuombee ili Mwenyezi Mungu ampokee katika ufalme wake. Tunapomwombea, linalobaki kwetu, ndugu yetu ametuacha katika hali hii. Je, mimi na wewe tutakufa lini? Je, tutakufa katika imani tuliyonayo? Je, tutapata hata heshima ya kama ndugu yetu huyu tunayemsindikiza siku ya leo? Kumbe kila mmoja wetu tutafakari na upendo wetu, machozi yetu, tumuombee. Ndicho tunachohitaji katika sasa hivi, sala zetu, tumuombee ndugu yetu huyu. Kumbe kwa wanafamilia nyote, kipindi hichi basi muungane kwa umoja, na kila mmoja wenu unapopata nafasi tolea sala zako kwa ajili ya kumwombea mama huyu Fausta. Raha ya milele umpe Bwana. Ndugu yetu Fausta apate rehema kwako, apumzike kwa amani. Asanteni na karibuni.
Asante baba paroko, mtoto wa baba mkubwa. Sisi asili yetu ni huku Kasisa huku, ndio ndugu zangu wengi wako huku. Nyakalilo ni uhamishoni, Kwenda kule nadhani kwa habari ya miaka. Kwa hiyo kama wanafamilia tunaomba tutoe shukrani kwa kweli. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye amemwita mwenzetu huyu kwake, amempumzisha mahangaiko aliyokuwa nayo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumpumzisha. Fausta amehangaika muda mrefu wa kutosha kabisa. Sisi wanafamilia tunafahamu na ninyi ndugu zake mnafahamu. Lakini shukrani zingine zimwendee kaka yetu huyu Severini. Naweza nikasema ni mwakilishi wa wanaume waaminifu katika ndoa zao. Huyu hapa alipo, kwa matatizo ya huyu shemeji yetu, angekuwa ameshaoa mwanamke mwingine, na amepitia majaribu hayo kwa kushawishiwa na watu, lakini alivumilia, akasema huu ni msalaba wangu, nitaubeba mpaka mwisho. Kwa hiyo tunakushukuru kwanza, hongera sana. Naomba tumpigie makofi. Ni wanaume wachache wanaoweza kubeba mzigo huu aliokuwa nao, lakini ameufikisha. Tunashukuru watoto wake Onesmus Mark, huyu mtoto wa kiume ametoa uwakilishi wa wajibu wa watoto kwa wazazi wao, naye tumpongeze huyu. Amemtunza mama yake katika hali zote na kauchumi kake kadogo, na mpaka mama yake amefia kwake. Huyu jana ametoka kwake. Kwa hiyo tunakushukuru sana, endelea na moyo huo. Lakini tunashukuru wengine wote ambao katika familia wamehusika katika kumhudumia huyu mama, watoto wake wa kike na ninyi wa kiume wengine mliobakia. Hamkuteseka bure katika safari hiyo. Mungu atawalipa tu. Naomba tuwashukuru pia ndugu zake sasa, kwa namna pekee sister pamoja na padre na mapadre hao wawili, kwa msaada mkubwa ambao mmeutoa katika familia yetu wakati fulani huyu alipokuwa akihangaika. Damu ni nzito kuliko maji. Mlimkumbuka ndugu yenu kwa karibu kabisa na mkamhudumia. Kwa hiyo tunashukuru sana. Nashukuru sana mashirika yenu pia yaliona mahangaiko mlionayo, mateso mliokuwa mkiyapata, na yakawashika mkono katika mahangaiko yote. Tunashukuru mkuu wa shirika, asante sana kwa kutushika mkono. Tulipokea tukaona na tumeendelea kuona. Asante sana. Ndio. Pia kwa huduma zako za karibu kabisa kwa huyu mama, amepokea huduma zako za kutosha. Kama mwanadamu inawezekana alitetereka katika imani au familia ilitetereka wakati fulani katika imani, lakini tunashukuru wameilinda hiyo imani mpaka mwisho. Ameacha misingi ya imani. Huyu mume wake ni kiongozi wa kanisa kwa muda mrefu hapa Kasesa. Huyu mtoto wake mpaka saizi ni katekista. Ana dada yake sister, kaka zake nani, shangazi yake nadhani mkwe, anamuita shangazi, yeye anamuita shangazi, yeye anamuita msaidie sana. Ni padre, alafu na kakake pia ni padre. Familia ya imani kabisa tunaionja ndani yake. Kwa hiyo endelezeni hiyo imani, iendeleze imani katika familia yetu. Tuendeleze uadilifu tuliouona katika kumtunza huyu mama mpaka sasa hivi anatuacha. Tunawashukuru majirani wote ambao mlikuwa mnaishi naye hapa na kumhudumia kwa karibu kabisa. Kuna wapendwa wake basi Mlichofanya chote Mwenyezi Mungu tunaomba awarudishie. Tunawashukuru mapadri mliofika kwa siku ya leo. Lakini mpaka kufunga safari kuja hapa ni moyo mkuu. Huyu padri sio wa jimbo letu, sio mwanajimbo kama diocesan priest, ni padri anayetoka katika jimbo letu, lakini bado ule upadri tumeutanguliza mbele kwamba ni mwenzetu katika sakramenti, katika Kristo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa pia kufika kwenu na kwa sala zenu na matashi yenu mema. Toka kule kote ambako mmetoka kuja hapa kuwasindikiza hii familia kutokana na matatizo kama haya. Tunasema asanteni sana kwa kutufariji. Asanteni sana, asanteni sana kwa kuja kumsindikiza huyu ndugu yetu. Kumbe baada ya hapa sasa atafuata makamu askofu, atakuwa neno lake, na baadaye